Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe, na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa AthetTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ninaposema haya, kwanza niipongeze kabisa Simba, imefanya hatua kubwa sana mwaka huu. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nilivyokuwa naiangalia Simba ya mwaka huu, Simba ya mwaka huu ilikuwa ya kwenda kuchukua ubingwa. Kuna mahali tumekosea, na tunakosea pale ambapo hatuweki vipaumbele. Yaani sisi kwetu mambo yote yako sawa tu, kwamba mtu anaenda kucheza mchezo ambao unaweza kuleta kombe Tanzania kwa mara ya kwanza, anaenda kucheza nusu fainali. Maanake ili ucheze fainali lazima ucheze nusu fainali. Anaenda kucheza mchezo mkubwa wa kuleta kombe, mathalani ukishinda nusu fainali na kiwango nilichokuwa nakiona ongeza kuleta kombe. Huku una mchezo wa nusu fainali wa muhimu kwenye historia, katikati yake unaweka mechi ya watani. Sasa mimi nilivyoona Simba walivyofungwa kule Afrika Kusini, wao na wengine wanaaminishwa kama wamehujumiwa na nani yule anaitwa nani yule Senzo, wengine wanaaminishwa kwamba wamehujumiwa na watani. Mnawalaumu watani bure. Kiwana michezo kabisa, tunakosa mpango. Simba imeenda kucheza South Africa bila game plan, yenyewe ilijiandaa na mechi ya mtani. Na mimi niwapongeze Yanga walivyoenda uwanjani wakakaa dakika kadhaa, wakaona Simba hawapo, wakajua wanajiandaa na mchezo hawa. Mheshimiwa Spika, on a serious note, timu zinazokwenda kwenye mashindano ya kimataifa zinaleta sifa ya taifa. Lazima bodi hizi zinazosimamia wawe wanawapa kipaumbele, wawape waangalie wangeweza kupeleka mchezo huko, kwa sababu leo hii kwenye timu zetu, Mheshimiwa Spika, hata kama ni fainali, ukiweka mtani hapa, akili zote na miundombinu yote inaelekea hapo. We Simba hii ilivyokuwa imempiga ile hali, ingehujumiwa na Senzo kweli? Eti ihujumiwe na mashabiki? Hapa walienda bila game plan. Kwa la mwisho niwapongeze sana wanayanga ambao wamewaunga mkono Simba. Wamewaunga mkono Mheshimiwa Spika Simba. Wanayanga wamewaunga mkono Simba kwa kuwapa Morrison, licha ya wanasimba kuwa na mashabiki wenye heshima, wengine tunao humu humu hawakuwahi kurudisha hata tiketi tu ambayo Yanga walimletea Morrison hapa.
Mheshimiwa Waziri, nakukumbusha baada ya hapa kuna kura zinapigwa.